Mtu hatakiwi kubabaika katika masala ya riziki, kubabaika katika masala ya khauf, katika misukosuko na vitimbi vya watu, asibabaike mtu. Unatakiwa uwe madhubuti na utawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliloandika Allah ndilo ambalo litakuwa, na lile ambalo halikuandikwa haliwi, hata kama watu watataka liwe. Watu wote wataka wewe uendelee kuishi, na Allah akishasema basi muda wako wa kuishi umekwisha. Wakusanyike madaktari wote wa Umoja wa Mataifa na wengineo, madaktari bingwa dunia nzima, hawataweza kuzuia mauti yako na kukuongezea muda wa kupumua. Hata kama watakutia mipira na maupepo ikawa kama vile wapumua, tumbo la jaa na kuteremka, lakini utakuwa ndio ushakufa. Wakupuliza tu kama mpira, lakini itakuwa haisaidii kitu. Hawawezi kukuendeshea kukuongezea muda wa kuishi ikiwa Allah tabaraka wa taala ameshataka wewe uondoke. Kwa hiyo hawawezi kukunufaisha. Na pia wanapoamua kukudhuru, kukuua mathalan, au kufanya jambo lolote, au kukuzuilia riziki yako, na maadamu Allah ameandika uipate, hakuna anayeweza kuzuia, la fil ardi wala fis samaa. Na hii ndio faida ya kusoma al-aqida, kusoma itikadi, kwa sababu watu ambao hawana itikadi hawana saada katika dunia, wanababaika, kupatwa na mpapatiko na wasiwasi wa maisha na mustakbali, itakuwaje, mimi nitaishi vipi, itakuwaje, kwa sababu ya upungufu wa aqida sahihi, tauhidi dhaifu kwa wao.